Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Inasemekana kuwa wanaume wanachekesha zaidi kuliko wanawake, na hii ni baada ya chuo kikuu kimoja cha North Carolina kufanya uchunguzi waliochunguza jinsi gani takriban watu 5,000 walivyoweza kuibuka kuwa wacheshi. Katika uchunguzi huo, wanawake na wanaume waliambiwa waandike sentensi ya kuchekesha chini ya picha ya katuni, na baadaye majaji walipiga kura bila kujua jinsia iliyoandika. Wanaume wakaweza kuibuka kidedea na kuwa washindi. Je, unakubaliana na tafiti hiyo ama unakubaliana na utafiti huo? Kulikuwa kuna habari kubwa sana ambayo imesambaa mitandaoni kuhusiana na Alikiba kuweza kumchalukia Diamond Platnumz na kumwambia unikome nitakuvua nguo. Unadhani habari kamili ilikuwaje na yote hayo yameanzaje? Moja kati ya kisa cha kipekee kuwahi kutokea Tanzania ni hichi hapa, na ni kisa ambacho kila mmoja ameweza kushtushwa. Moja kati ya kitu cha kipekee kuwahi kutokea ilikuwa ni Alikiba baada ya kudondosha bonge la posti katika akaunti yake ya Instagram, na watu wametiririka kwa muda mchache sana, ameweza kupata comment almost 3,000 na kuendelea. Ndani ya dakika 10 ameweza kupata comment 1,000. Just imagine. Kwa hiyo uamini kwamba ni kitu cha kipekee na ni kitu cha tofauti sana kwa mtu mzima Alikiba. Mpaka watu wengine waliamini maybe akaunti yake kuna mtu ameihaki, ama kitu alichokiandika Alikiba kwenye akaunti yake kumuhusu Diamond, inawezekana watakuwa wamehaki akaunti yake. Lakini ikiwa ni saa chache baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweza kutangaza kuwa meneja wake Babu Tale ameshafanya mawasiliano na management ya msanii mwenzake Alikiba kuhusu ushiriki wake kwenye tamasha la Wasafi Festival litakalofanyika Novemba 9 jijini Dar es Salaam. Alikiba naye amemjibu Diamond tena kwa ghadhabu na sio kiupisi ama sio kiamani. Watu wengi baada ya kusikia hivyo waliamini tofauti za watu hawa ambazo zilikuwa zikionekana dhahiri inawezekana zikawa zimeisha, na hatimaye wanaweza kushirikiana kazi na kufanya kazi pamoja pasipokuwa na quarrels. Hapo juzi kati tumeona Konde Boy ameweza kuondoka WCB Wasafi, lakini Wasafi kulikuwa kuna tetesi na watu wengi sana, mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, bila kusahau mashabiki wa Wasafi walikuwa wakizungumzia kwamba Harmonize kuna possibility kubwa sana ya kuweza kushiriki Wasafi Festival ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja habari kubwa sana kumuhusu Alikiba siku ya leo. Moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba amemjibu Diamond na kuandika bonge la ujumbe mzito, ujumbe ambao kila mtu umemwacha mdomo wazi. Kila mtu amebaki akishangaa, hivi kweli ni Alikiba ambaye ameandika ujumbe huu au inakuwaje? Lakini hapo juzi kati tulikuwa tukiangalia Babu Tale pia alishawahi kuzungumzia kwamba wanaongea ama wanafanya mazungumzo kati ya management ya Alikiba pamoja na Wasafi, ili mradi tu mtu mzima aweze kutumbuiza katika Wasafi Festival. Alikiba ujumbe ameudondosha, mpaka sasa hivi haijafahamika kwamba je, ujumbe huo alikuwa anamaanisha nini haswa, ama ndo vile wahenga walivyotuambia mafahari wawili hawatengamai ama wakai katika zizi moja. Moja kwa moja Alikiba, moja kati ya posti aliyoiposti ya ujumbe mzito kumuhusu Diamond Platnumz ni hii hapa, kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unanibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Wanaume huwa tunaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hata kuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha jema Diamond Platnumz. Moja kwa moja watu wengi sana wameshtushwa na ujumbe huo. Mpaka sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba akaunti hiyo maybe wanaweza kawa wameihaki na sio Alikiba ambaye ameweza kuandika vitu kama hivyo. Nadhani kama wewe ndugu mpenzi mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava, ni vigumu sana kuamini Alikiba anaweza kawa ameandika kitu kama hicho, kutokana na Alikiba ambavyo watu wengi wanamfahamu, kutokana na mashabiki wengi wa Tanzania wanavyomfahamu Alikiba. Japokuwa naweza nikasema Alikiba ni legend katika muziki wa Bongo Flava, alianza kabla ya Diamond Platnumz, ameanza kitambo sana. Hakuna mtu ashaye kumsikia Alikiba amejibu vitu kama hivi, ama Alikiba ameweza kutoa povu ama kutoa mapovu kama haya hadharani. Kwa Alikiba ni mtu ambaye wa kipekee na ni mtu wa kitofauti sana, hawezi kulopoka, hawezi kuonesha hasira zake waziwazi. Maybe kama ni yeye, hili limemfika kweli. Moja kwa moja. Lakini hii ni mara ya pili kwa Alikiba kukataa kutumbuiza kwenye tamasha hilo la Wasafi Festival. Alifanya hivyo pia mwaka jana ambapo alisema yupo tayari kutoa udhamini kupitia kinywaji chake cha Monfire na badala yake kufanya show. Na hayo yote yalikuwa ni matukio mawili ambayo yameongozana mfululizo kuhusiana na Diamond pamoja na Alikiba. Hata hivyo, hawa watu wawili wapo vizuri sana katika ushindani wa kimuziki na kibiashara zaidi, na ndio maana tunaamini mpaka kesho na kesho kutwa haiwezi katokea wamefanya kazi pamoja. Mpaka sasa wamekuwa ni mafahali wawili kwa Tanzania ambao wanapigana vilivyo katika soko la muziki wa Bongo Flava wakiwa wanashindana Kiudhamini pamoja na kiuwezo wa kuimba binafsi. Moja kwa moja ilikuwa ni habari kubwa sana kumuhusu Alikiba kuweza kumtolea povu ama kumtolea uvivu Diamond Platnumz. Vipi, kitu gani ambacho kitajiri? Mimi na wewe bado hatufahamu. Lakini bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Tutaendelea kukuletea habari zote ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na yote ambayo yanakuwa yanajiri kwa sasa. Na hii ni Za Leo TV. Na kutakia siku njema, tukutane tena panapo majaliwa.